Nasri yeah, yani nitakuwa narudia sana kwa sababu vyote wamevianalyze, back three, viungo watano katikati, matumizi ya washambuliaji wawili.
Ndio.
Nafikiri ni vitu ambavyo wote mi labda tunaweza nikaanalyze goli, lakini uhatari wa Yanga nafikiri Nasri na Ansi wamefikia sehemu kubwa sana kwenye goli, ndo naweza nikaanalyze sehemu nzuri sana labda ambayo haijazungumzwa peke yake.
Naam.
Nafikiri ni hatari sana unapokuwa, mara nyingi tunasema uko hatarini sana kuruhusu goli unapokuwa na mpira. Katika mchezo wa mpira wa miguu upo hatarini sana kuruhusu goli unapokuwa na mpira, tofauti na ambapo pale mpira haupo katika himaya yako. Kwa Simba wenyewe ndio walikuwa na mpira, ikatokea turnover. Turnover maana yake wewe una mpira ukiupoteza, mpinzani akiupata ni turnover imefanyika. Kwa hiyo mpira ulikuwa kwenye himaya ya Simba, kwa hiyo automatically fullbacks watakuwa wanahama, Jimson pamoja na Zimbwe ni kama wanasogea juu. Una viungo wawili katika shape yako ya 4-3-3 ambaye ni achana na Lwanga, wale wawili wengine Mzamiru pamoja na Kanouté. Kwa hiyo maana yake nao wanasogea juu. Kwa kuna gaps katika mistari yako miwili ya mwisho ya ulinzi. Gaps zipo, maana yake baina ya line ya ulinzi na line ya kiungo kuna gaps kubwa sana. Kwa hiyo ukipoteza mpira hapo tunaongelea sasa recovering runs. Mna recover vipi kurudi kwenye shape? Faisal alikuwa na space kubwa sana. Space kama ile katika mchezo wa mpira wa miguu it's criminal. Yani ni hatari sana. Muda mwingine unaweza ukasamehewa mtu labda utekelezaji wake ukawa sio mzuri, labda pasi ya mwisho ama kushuti. Lakini kama mtu ana ufanisi katika kile anachokifanya, hatari yake ndo kama ile. Kilichonishangaza ni kwamba wakati Simba wameupoteza ule mpira, nyuma kulikuwa na watu watano: Zimbwe, Jimson, Inonga, Onyango pamoja na Lwanga. Runners wa Yanga ambao walianza runners bila mpira kuelekea mbele, waliokuwa wanakimbia kuelekea mbele walianza kuwa wawili, Mayele pamoja na Makambo. Ukimchukua Feitoto ambaye alikuwa na dribble kwenda, manake ni watatu. Kwa hiyo ni watano dhidi ya watatu. Nimeona wengi wanasema kuhusu Mzamiru, Kanouté.
Na hata kocha pia amemtaja Mzamiru.
Yes, Mzamiru, Kanouté sijui alikuwa wapi.
Ndio.
Lakini to be honest, watu watano wako nyuma, alafu wawili ni runners, alafu na mmoja anakuja na mpira. Hapo ndo unapohitaji organization.
Ndio.
Kwamba okay, mnaangaliana pale wote, kama ni Zimbwe au nani, mmoja anamwambia get out, toka, nenda kaweke pressure kwenye mpira, kwa sababu viungo wetu wawili wametolewa kwenye equation na pasi moja tunafikiri aliipiga sure. Yes, pasi moja tu imewatoa Mzamiru na Kanouté kwenye hesabu kwenda kufika kwa Feitoto. Kwa hiyo inabidi wewe mwenyewe unuse hatari. Kwa okay fine, wale wameshaondoka, pasi moja imewatoa kwenye hesabu. Nyinyi mnajiangalia huku, tuko watano, kuna runners wawili ndio wanakuja kwetu. One has to get out. Mmoja lazima atoke. Kwamba hatari ni ile pale. Tunajua siku zote space nyuma inakuwa ni hatari, lakini katika mchezo wa mpira wa miguu uwanjani, sehemu yenye hatari ni sehemu iliyopo mpira. Mchezaji mwenye hatari, mchezaji aliyekuwa na mpira mguuni. Kwa sahau kuhusu space nyuma, sahau kuhusu runners ya wawili. Mtoe mmoja kati ya Tadeo, kati ya Inonga au kati ya Onyango, ndio ambao walikuwa central. Kwa sababu kulikuwa na washambuliaji wawili wanakuja, mmoja lazima atoke. Kwa sababu wale mafullback wawili walikuwa wanakuja kuwa naro, Zimbwe pamoja na Jimson walikuwa naro, walikuwa wanakabia ndani. Ndio maana Shaban Juma kwa alikuwa kama free. Kwa kama wale wawili wanakabia ndani, mmoja lazima atoke, weka pressure kwenye mpira. Lakini matokeo yake wote watano back off, back off, wanarudi, wanarudi. Ni kama vile wanamwambia Feitoto, kama unaweza, kama unaweza tumfunge golikipa wetu kuanzia hapa.
No.
Bang.
Nini kimebadilika kwa Simba kipindi cha pili? Wamekuwa juu zaidi ukilinganisha na kipindi cha kwanza.
Nafikiri ni human nature, yani ni akili tu ya kawaida ya binadamu. Sio lazima tu kwenye mchezo wa mpira wa miguu, hata tu katika maisha ya kawaida.
Ama kuingia kwa Bwalya.
No, no, no. Hata kwenye maisha ya kawaida una 10,000 alafu umeshaitumia, unaona 5,000 imebaki, ngoja niilinde hii 5,000. Yani kwa maisha ya kawaida tu, na hata mpira wa miguu ni timu chache sana duniani, sio Tanzania, chache sana duniani zikifunga goli moja wanazidi kuwa on top, wanazidi kupanda. Mara nyingi sana ukishafunga moja, yani ile akili tu ya kawaida ya binadamu, oya tunamtaji sasa, njoo hapa. Yani kama vile Bangala Aucho na Shua, njoeni hapa.
Sure.
Shaban na tusipande tena, tuwe hapa compact, afu tucheze kwenye counter attack. Yani ni natural reaction, na hata mtu ambaye amefungwa Oya, sasa tushafungwa moja. Hii sio ligi kwamba ni pointi tatu tusubiri pointi tatu zingine.
Muda unaenda.
Hii ni nusu fainali. Tukifungwa mbili tumefungwa, tukifungwa tatu tumetolewa. Kwa hiyo tushafungwa moja, tunakaa nyuma kufanya nini? Let's go forward.
Okay.
Tucommit wachezaji kwenda mbele. Kwa hiyo ni human nature tu ya kawaida.
Naam, asante sana msikilizaji, endelea kuchota mihela. Saa 2 kamili za usiku tunatoa.